Kiongozi Mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei ameishutumu Marekani na Israel kwa kufadhili mapinduzi dhidi ya aliyekuwa Rais wa Syria Bashar al-Assad mapema Disemba 9 mwaka huu. Ayatollah pia ameyatupia lawama mataifa jirani ya Syria kwa kutochukua hatua yoyote wakati waasi wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham walipokuwa wakiteka vijiji, miji na majiji ya taifa hilo hadi kupinduliwa kwa rais huyo. Rais Assad alipinduliwa na kundi la HTS linaloongozwa na Abu Mohammad al-Jolani ambaye baada ya kumpindua rais huyo amemteua Mohammed al-Bashir kuwa waziri mkuu atakayesimamia kuundwa kwa serikali mpya ya taifa hilo. Na nukuu, "Hakuna mashaka kwamba kilichotokea Syria ni matokeo ya Marekani na Zionism kwa maana ya Israel." Ndiyo kauli aliyoitoa Khamenei, ikiwa ni kauli yake ya kwanza tangu kutangazwa taarifa za kupinduliwa kwa Rais Assad nchini Syria. Akizungumza leo Jumatano Disemba 11, 2024, huku akisisitiza kuwa Marekani na Israeli ndio walikuwa wachochezi wakubwa wa mapinduzi hayo, Khamenei ameyalaumu mataifa jirani ya Syria kwa kutolinda uongozi wa Assad nchini humo. Katika taarifa yake hiyo iliyorushwa mubashara kupitia televisheni ya taifa ya Iran ya IRNA, Khamenei amesema majirani wanawajibika katika mapinduzi hayo bila kutaja taifa jirani na Syria analolishutumu kuhusika katika mapinduzi hayo. Hata hivyo, inafahamika kuwa Iraq, Israel, Jordan, Lebanon na Uturuki ndiyo mataifa yanayopakana na Syria, na inafahamika wazi kuwa Uturuki imekuwa ikiyaunga mkono makundi ya waasi nchini Syria. Wakati huo huo, Khamenei amesema kitendo cha intelijensia cha Iran kilikuwa kimeshatoa onyo kwa serikali ya Assad juu ya vitisho na hatari inayoenda kulikumba taifa hilo, na kusema kuwa ikulu ilipuuza onyo ililopewa kuhusiana na maadui hao wa rais huyo. Kundi la waasi la HTS liliuteka mji wa Damascus siku chache baada ya kuyateka maeneo ya vijiji, miji kisha kuhamia Aleppo, Hama na Homs na kisha ilipo ikulu ya taifa hilo mjini Damascus. Kitendo cha kuipindua serikali hiyo kilihitimisha safari ya uongozi wa Syria chini ya familia ya Assad, uongozi ambao umedumu madarakani kwa zaidi ya nusu karne nchini humo. Irani na Russia zilikuwa zikiukingia kifua utawala wa Assad tangu mwaka 2011 baada ya mapinduzi na kuibuka kwa machafuko yaliyoambatana na maandamano kisha vita ya wenyewe kwa wenyewe, vita ambayo iliibua mapigano ya ardhini na angani. Siku ya jana, kamanda wa kikosi cha jeshi la Irani alisema hadi sasa hakuna mwanajeshi wa kikosi chochote cha Iran aliyesalia nchini Syria baada ya mapinduzi ya wanamgambo hao. Al-Assad anatajwa kuwa alikuwa mchezaji mashuhuri na alikuwa akitumiwa ipasavyo na Irani katika kukwamisha msukumo wa Marekani katika mataifa ya Mashariki ya Kati, hususan kupambana na makundi ya kigaidi yanayotajwa kuwa nyuma yake na kuna ufadhili wa Marekani. Al Jazeera imeripoti kuwa akizungumza muda mfupi baada ya Assad kudaiwa kuikimbia Syria, Rais Joe Biden wa Marekani alisema mafanikio ya HTS kumpindua Assad yamechangiwa na vita ya Israel nchini Lebanon na Gaza nchini Palestina. Pia alisema mapinduzi hayo yamechangiwa na ufadhili wa Marekani kwa makundi yanayopinga utawala wa Iran, hususan yaliyoko nchini Syria na Iraq. Wakati huo huo, aligusia suala la mzozo wa Russia na Ukraine kuwa nao ulikuwa na mchango mkubwa kwenye kuangushwa kwa utawala wa Assad nchini Syria na kusema kuwa mzozo huo umepunguza uwezo wa kijeshi wa Russia ambao ilikuwa ikimfadhili Rais Assad nchini Syria. Rais Biden alisema pamoja na hayo, Marekani pia itaendelea kukuza kambi na kukita kambi zake kaskazini mashariki mwa taifa la Syria. Wakati huo huo, Israeli imeendelea na mashambulizi yake nchini Syria tangu kuangushwa kwa utawala wa Assad, huku makombora mengi yakilenga maeneo ya vituo vya kijeshi nchini humo. Pamoja na mashambulizi hayo ya Israeli nchini Syria, Ayatollah Ali Khamenei amesema kuwa hayatopunguza nguvu na ushawishi wa Iran nchini Syria na kusema kuwa taifa hilo linaweza kupumbazwa, lakini upinzani utazidi kuchipua muda utakavyozidi kusogea. Na nukuu, "Kadri inavyoongeza msukumo ndivyo inavyozidi kuwa imara. Kadri unavyotenda uhalifu ndivyo wenyewe uhalifu husika unavyozidi kuongezeka." Amemaliza kwa kunukuliwa hivyo Ayatollah Ali Khamenei ambaye ni kiongozi mkuu wa taifa la Iran. Swali linalosalia ni je, unadhani Rais Assad amepoteza mvuto wake nchini Iran ama kuna nafasi ya kurejea tena nchini humo?
Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.